Hi everyone, it's your girl Kazuri Amo from Kazuri Media, and this is another episode of Open Up with Kazuri Amo, yani jifungue na Kazuri Amo. And nipo Dar es Salaam Kibaha, mahali panaitwa kwa Mbonde. And kilichonifikisha hapa ni kisa cha mdada mmoja ambacho kinasikitisha sana. Tumesikia mengi kuhusu wasichana wadada wa kazi kuwa kule nje wanahangaishwa na kupitia mengi, ila hapa hapa Afrika na katika nchi zetu wanapitia mengi wadada wa kazi. Hivyo leo niko hapa sababu ya mdada mmoja anaitwa Happy aliyepoteza maisha yake akiwa kazini. Kwa hivyo nitakutana na familia yake na wataweza kutuelezea ilikuwaje mpaka Happy akaweza kupoteza maisha yake, na je, kuna lolote ambalo wanahisi kulikuwa na mkono wa mtu mwingine ama ni vipi? Tutazungumza na familia yake waweze kutuelezea ilikuwa ni aje, kwa sababu kulingana na wao wanaona kuna hofu kwa kifo cha Happy. Karibuni. Watazamaji, kama nilivyowaambia, nitazungumza na baba yake Happy na atatuelezea, kwa sababu hapa nimefika na walichobaki nacho ni picha ya Happy labda na nguo zake. Na je, Happy alifariki katika mazingira gani? Tungeomba watuelezee ilikuwaje. Na je, bado wako na hofu kwa kifo cha Happy na kuna wangependa kufafanua ilikuwaje na wangependa kupata majibu.
Mnamo tarehe 23 mwezi wa
Tu kidogo ujitambulishe kwanza.
Kwa jina naitwa Yohana John Mogoile, ni mzaliwa wa mkoa wa Dodoma katika wilaya ya Kongwa, ila ni mkazi wa Dar es Salaam kwa sasa. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 5 nikiwa nyumbani niliweza kupata taarifa kutoka nyumbani kijijini, taarifa ya simu kwamba bana, mbona tumepata taarifa isiyo kuhusu mwanao. Nikamwambia taarifa gani? Wakaja akaniambia mbona tumesikia bana mwanao kajinyonga. Kwa kweli kutokana na hali ya mazingira nilokuwepo, ilibidi niweze kuchukua jukumu la kuweza kumpigia yule alompeleka Happy kazini pale anakofanya. Yule akaja akanipa jawabu kwamba nimepata taarifa kwamba Happy anaumwa sana na yuko hoi, inatakiwa afanyiwe operation. Nikaja nikaomba namba ya yule mwajiri wake mwanangu. Namba nikaja nikaipata, nikaweza kumpigia simu. Nikamwambia habari, akaniambia safi, nikamwambia samahani, mimi ni mzazi wa Happy. Kuna taarifa gani hapo? Akanambia subiri kwanza nitakupigia. Akaja akakata simu. Nikakaa kama dakika 15 then nikampigia simu. Nikamwambia naomba taarifa za kujitosheleza, mimi nikiwa ni mtoto wa kiume na huyo ni mwanangu. Akanambia bana, Happy anaumwa sana, inatakiwa akafanyiwe operation. Nikamwambia alikuwa mjamzito? Akanambia hapana, ngoja kwanza nitakujulisha. Akakata simu tena. Sikukata tamaa, ikabidi nimpigie simu tena. Akaja akanambia bana, samani, Happy kachukua maamuzi magumu, kajinyonga. Ilibidi mimi nikakata simu, nikaanza kuchukua mwelekeo wa kuelekea eneo la tukio. Nikaja nikatoka, ilikuwa mishale kama ya saa 9 inaenda saa 10. Nikatoka nyumbani Kiluvya kuelekea Kinondoni. Nikaja nikampigia mjomba wake Happy ambao alompeleka kule Happy kazini. Akaja akanambia bana, na mimi niko njiani ndo naelekea. Nikamwambia bana haya. Nikaja nikapanda gari kuja kufika mishale ya saa 1 nikawa nimefika. Nikakuta tayari mwili wa marehemu umeshatolewa. Sikushuhudia kwa kweli kwamba mtoto kweli kajinyonga kweli au la, lakini nilipata maelekezo kwamba mtoto kajinyongea pale, lakini tumeshamtoa na polisi walikuwepo hapa wameshamtoa, kwa mwili umepelekwa Mwananyamala hospitali. Basi ilibidi, sikuwa na kuzungumza lolote, niliweza kumwachia Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Basi nikawa na majonzi tu ndani ya nafsi, sikuweza kuongea kitu cha aina yoyote. Ilibidi nikaa nimepigia ndugu jamaa na marafiki, kweli tukawa tumekusanyika pale. Wakawa wameniuliza, sikuweza kujibu kitu cha aina yoyote sababu tayari nikaa nina jaziba ndani ya nafsi, sikujua la kufanya, nifanye kitu gani.
Sababu mtoto sijashuhudia kwamba kajinyonga kweli au la. Ni hivyo.
Pole sana, pole sana. Naomba niulize, Happy alikuwa mtoto wako wa kwanza ama?
Yeah, Happy ni mtoto wangu wa kwanza. Yeah.
Na umesema ulimpigia yule bosi wake Happy simu kwanza.
Yeah.
Ndio, na akakwambia kwamba Happy anaumwa.
Akaniambia Happy anaumwa sana. Inatakiwa akafanyia operation. Nikaja nikamuuliza, je, alikuwa mjamzito?
Lakini wewe kufika pale unakuta tukio ni tofauti.
Nikakuta tukio ni tofauti. Yeah.
Umepata kwamba nakwambia Happy amejinyonga na ashachukuliwa na polisi.
Yeah. Nimeshaenda Mwananyamala hospitali.
Wewe ukifika pale ulipata hamna lolote?
Nikakuta hakuna kitu cha aina yote, nikakuta ni watu tu wamejaa. Sikuweza kushuhudia kama Happy kajinyonga kweli au la, lakini nilipata taarifa kwamba mwanao kajinyonga.
Naomba niulize, na muda wote huu mama yake Happy yeye?
Mama yake Happy yeye yuko kijijini, hayuko hapa. Yeah.
Baada ya hapo uliweza kufika maybe kule hospitali alikopelekwa Happy, mochwari, ama uliweza kuzungumza na maskari na waweze kukuelezea, ama yule mama wa nyumba aweze kukuelezea kumetokeaje?
Kwa kweli aliweza kunielezea mama baada ya kufika pale, baada ya kujitambulisha, akasema bana, huyu ndo mzazi wake wa Happy. Nikaa nimeingia ndani nikawasalimia, wakaja akaambia bana, kwa kweli hata si wenyewe tunashangaa wao wenyewe, sababu tumetoka kanisani tukamwambia bana Happy, leo jiandae, tunaenda kusali wapi? Tunaenda kusali Bunju. Kuna Kutoka kanisani.
Amekwambia wametoka kanisani? Okay, kwa hiyo wanarudi tena kusali.
Kusali, wanaenda Bunju, kuna mkutano. Ina maana tayari chakula alikuwa akaishaandaa yeye mwenyewe marehemu Happy.
Happy ndo kaandaa chakula cha mchana.
Akawa kaishaandaa chakula cha mchana tayari, watoto wakawa wanamkimbilia Happy. Kwa madai wao wanavyoongea. Yeye Happy akawa anawafukuza watoto. Bana, rudini nyie, nendeni mkale chakula kwa mama yenu. Wanavyoongea wao lakini.
Hapo je, waliweza kuelezea wanamkimbilia wakitokea wapi? Wakiwa ndani ya nyumba ama wapi wanamkimbilia kutokea?
Wakiwa ndani. Happy kipindi hicho tayari katoka yuko nje. Yeah. Na kipindi hicho akamwambia bana, nendeni mkale chakula, mimi nakuja. Kipindi hicho ye Happy baada ya kuja kutoka, kwa maelezo anavyoeleza yule dada, baada ya kutoka yule dada alikuwepo kwa ndani sebleni, wakaja wakagusana macho kwa dirishani Yeah.
na Happy. Okay, ule ni boss wa Happy.
Yes, bosi wa Happy. Yeah. Bosi wa Happy wakawa wamegusana macho na nani? Na Happy. Hakuweza kuongea kitu cha aina yoyote. Watoto wakawa wanakimbia kumfuata Happy. Baada ya kitendo cha kumfuata Happy, akawafukuza watoto warudi. Ndio ikaja ikatokea jukumu, ule mtoto mkubwa akaja akatoka nje, mtoto mdogo akaja akatoka nje, akamueleza mamake, mama, namuona dada Happy ananing'inia. Ndo akatoka, ananing'inia vipi? Akatoka yule mdogo mtu mwingine akaenda tena pale, akasema mama, Happy ananing'inia. Ndo mama mtu anatoka anaenda kukuta tayari Happy kashajinyonga. Sasa sijajua kama ni maelezo ya kweli au la. Yeah.
Na je, waliweza kuelezea ilichukua muda wa kama dakika ngapi? Kwa sababu wamesema Happy alipika chakula cha mchana na akawa yupo pale ndani na watoto, na akitoka nje anajaribu anawafukuza warudi ndani wakale. Sio? Na yule mama alimwangalia Happy kwa macho wakaonana. Je, amekwambia ilichukua muda gani kabla na ile mtoto kuondoka na kurudi kusema Happy ananing'inia?
Hawakuniambia kwa kweli, hawakunieleza. Ya, hawakunieleza hicho kitu. Na sikujua kwamba ilichukua muda gani na watoto walitoka kweli, I don't know, siwezi jua kwa kweli. Yeah.
Na je, kwa polisi?
Kwa polisi niliweza kwenda siku ya pili, sababu tulifika pale usiku na then tukawa tumetoka mishale kama ya saa 6 usiku eneo lile la tukio. Kesho yake ilibidi tuende polisi. Baada ya kwenda polisi tuliweza kuulizwa maswali, je, mna hofu na hichi kifo? Nikamwambia ya, nina hofu na hichi kifo cha mwanangu kutokana na taarifa nilizozipata. Imekuwa ndivyo sivyo. Umepataje taarifa? Nikamwambia nimepata taarifa kwamba mtoto anaumwa sana, inatakiwa afanyie operation. Nikakatiwa simu. Then nikaja nikapiga kwa mara ya pili. Nikaja nikaambiwa bana, ngoja kwanza tunakupigia. Mara ya tatu ndo nakuja kuambia bana, mtoto kachukua maamuzi magumu ya kujifanyaje, ya kujinyonga.
Kwa hiyo ndo maana nina hofu, kwa nini nipate taarifa tatu kwa wakati mmoja? Kwa hiyo ndo maana nina hofu.
Wakakwambiaje polisi?
Polisi wakaja akamwambia bana, sawa, inatakiwa tufanyie PM
Ambayo ni postmortem kuthibitisha
kama mtoto kweli kajinyonga au tukio lingine limemkuta. Ya, sasa kutokana na hali ya kipato, sababu PM najua kwamba kinachotakiwa kwamba ni pesa. Na hapo hapo kutokana na hali ya maisha jinsi tulivyo katika familia yangu, nikaja nikaona hii kitu hata kama nitafuatilia, hata kama nitalipa, haitakuwa thamani kama mwanangu nilivyompoteza. Ilibidi ni cancel yale maamuzi. Nikaja nikaambia bana, naomba karatasi niandike karatasi nyingine. Niliweza kuandika karatasi nyingine kutoa tena hofu kwa ajili ya kupata mwili wa mwanangu kwenda kuhifadhi kijijini kutokana na hali ya maisha. Lakini ningekuwa niko vizuri kimaisha, ningeweza kufuatilia A to Z jinsi ilivyo, lakini kutokana na hali ya uchumi jinsi ilivyo na familia yangu jinsi ilivyo, niliweza kushindwa. Niliweza kucancel yale maamuzi na kuandika barua nyingine kwamba sina hofu, ili nipewe mwili wa mwanangu kwa ajili ya kwenda kumhifadhi. Yeah.
Pole sana. Na je, familia aliyokuwa akiishi nayo Happy, je, walijaribu na wao labda wakusaidie kwa shughuli ya kufanya postmortem na wao pia waweze kujitoa katika kifo cha Happy? Je, walijaribu hata kujitolea?
Hapana, hiyo kwanza, wakati tunataka tufanyie postmortem, kwa kweli hakukuwa na ushirikiano. Hiyo kitu hakukuwa na ushirikiano kabisa. Yeah.
So hawakujaribu. Na je, Happy kama unajua alikuwa analipwa mshahara?
Yeah, alikuwa analipwa mshahara. Yeah, lakini sikujua kama kaisha lipo, manake sikuiona pesa yake mimi. Sikuweza kuiona pesa yake toka aanze kufanya kazi. Kafanya kazi kama mwaka mmoja. Sijaiona pesa yake yoyote. Yeah.
Na wala hujui zinaenda wapi wala na nyumbani kwa mama yake?
Hapana, hata kwa mama yake hela haikuweza kufika. Kama alikuwa analipwa au la. Lakini kwa mshahara alidai kwamba alikuwa analipwa shilingi 50,000 kwa mwezi. Sababu nilijua kwamba ni mtoto wa kike anajikidhi na mahitaji yake. Sikujua kama alikuwa anapewa au la. Alikuwa anaweka malimbikizo. I don't know.
50,000 kwa mwezi. Okay. Na sasa baada ya hapo, kwa hiyo wewe kilichofanya usiweze kufanya ile postmortem ni hali ya maisha yako, sio? Na je, kungekuwa na njia labda uambiwe tunaenda kumfukua Happy, tufuate chanzo cha kifo chake?
Inategemeana kwamba nikipata nguvu kama hiyo. It's okay. Yeah.
Asante sana Baba Happy.
Sisi tulipata taarifa, ilikuwa mida kama tupeana ndugu walipigia simu kama mida ya saa moja moja hivi usiku. Tulipewa saa 1 usiku, asubuhi tukadamka tukaenda huko. Tukaenda kule tukaambiwa amejinyonga. Tuliambiwa amejinyonga, wakatuonyesha sehemu hiyo aliyojinyongea. Unaona, lakini tulipoambiwa pale kwa amejinyonga, tukamwona mama mwenyewe nani, mama mwenyewe kwanza mwenyewe aliyekuwa anaishi na dada mwenyewe huyo Happy. Kwanza haonyeshi kama ile huzuni kama amefiwa na mtu mfanyakazi wake ambaye alikuwa anakaa na watoto wake Kwa mwaka mmoja kwanza moja, yani ana shughuli zake, umeona.
kwa mwaka mmoja.
Halafu na eneo alipojinyongea pia napo tukawa tunahoji amejinyonga nyongaje hapa kwenye IC, kwenye chuma la IC tukawa tumehoji. Halafu kingine kwa muda ule ambao tumeambiwa kuwa amejinyonga, amesema amejinyonga saa 9 alasiri. Baba yake haishi mbali. Unaona, babake alikuwa anaishi Mbezi hapo. Alafu mjomba wake alikuwa anafanya kazi Kariakoo. Na wakati anapelekwa pale kufanya kazi, mjomba wake alimwambia hivi, huyu mtoto kama atakuwa na shida yoyote na tatizo lolote, nijulishe mimi, niambie mimi, au la mrudishe. Unaona? Sawa. Lakini alivyojinyonga huyo mtoto, sisi tumeambiwa kajinyonga. Hatujaona kama kajinyonga. Unaona? Yani tumeangalia, yani hatujaona kama kajinyonga, yani hatujaambiwa labda kama mtu amejinyonga saa 9, hata mtu anayetoka Kibaha ana uwezo kwenda kuona ule mwili, si ndio? Hata akipigiwa simu anaweza kwenda kuona ili tujiridhishe sisi kama ndugu.
Kweli kweli.
Ehe, lakini Sisi tumeambiwa tukajinyonga, wameshampeleka hospitali. Umeona? Sasa tutafanyaje? Tutamhoji nani? Na mtu ni ndani getini, umeona? Wa kumhoji hamna. Alafu kingine baba mama anasema alikuwa na simu ya smart. Mara baba anasema alikuwa na kitochi. Tuliuliza.